Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na sahaba na Waislamu wote ambao watakaofuata mwenendo wa Bwana Mtume mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapoirithi ardhi na vilivyomo. Naam, ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na kisomo chetu cha tauhidi, kisomo cha kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siku ya leo tutaangazia kipengele mambo ambayo yanamtoa mtu katika Uislamu moja kwa moja, mambo ambayo ikiwa mtu atayafanya basi atambue kwamba ametoka katika Uislamu wake moja kwa moja. Kuna baadhi ya watu wanafahamu kwamba mtu akiritadi labda ndo anakuwa sio Muislamu wa moja kwa moja, lakini la, kuna baadhi ya mambo ambayo yakimdiriki Muislamu au Muislamu akiingia ndani yemo basi anatoka ndani ya Uislamu. I'lam anna nawaqid al-islami 10 nawaqid, tambua ewe ndugu yangu Muislamu kwamba mambo ambayo yanamtoa Muislamu katika Uislamu wake ni mambo aina 10 ambayo tutakuja kuyasoma hivi sasa punde. Kuna baadhi ya mambo ambayo akiyafanya Muislamu moja kwa moja anatoka ndani ya Uislamu, moja kwa moja anakuwa sio Muislamu, kinyume chake anakuwa ni kafiri. Na haya ni kama marejeo, lakini mnayafahamu zaidi insha Allah katika yale ambayo tuliyasoma wiki zinazokwisha. Jambo la kwanza ambalo linamtoa Muislamu katika Uislamu wake kabisa, nani anaweza akatukumbusha kwa yale ambayo tuliyasoma katika visomo vyetu vilivyotangulia? Jambo ambalo linamtoa mtu katika Uislamu wake moja kwa moja, bimaana akiyafanya anakuwa kafiri, anakuwa sio Muislamu, anakuwa sio miongoni mwetu, anakuwa ni kafiri. Nani atatukumbusha limoja miongoni mwayo katika mengi ambayo tuliyasoma? Tumezungumza hapa kwamba mambo ambayo yanamtoa mtu katika Uislamu ni mambo aina 10, mambo 10. Jambo la kwanza, nani atatukumbusha ni kipi cha kwanza kabisa ambacho kinamtoa mtu katika Uislamu anakuwa kafiri moja kwa moja? Nani atatukumbusha? Naam, nani atatukumbusha? Naam, kufanya ibada kinyume na Mwenyezi Mungu, bimaana ashirku. Al-awwal ashirku, jambo la kwanza ambalo linamtoa mtu katika Uislamu wake ni ashirku fi ibadati llahi wahdahu, ni mtu kufanya ushirikina katika ibada za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mmoja ambaye anafaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Jambo la kwanza ambalo litamdiriki Muislamu ili la ushirikina, basi atambue kwamba mtu huyo ametoka katika Uislamu moja kwa moja. Na ni ibada ipi ambayo itatuthibitishia kwamba mtu huyu hatakiwi kuwa katika Uislamu wetu? Mfano, Ni shirki tunasikia. Mfano wa ibada ya shirki ni mfano ibada gani? Naam Sheikh. Kuabudu sanamu. Mtu akiabudu sanamu anakuwa ni kafiri moja kwa moja. Jambo lingine, naam. Naam, kosa kuswali. Naam, kosa kuswali. Japokuwa jambo hilo liko na kila kwenye baadhi ya wanawachuoni. Jambo la kuto kuswali, huyu tutamzingatia anakosa kuswali kwa sababu zipi? Ikiwa kwamba atakosa kuswali amdan, kwa kusudi, kwa kukusudia, basi wanaochuoni wote itifaki ya ulama wamekubaliana kwamba huyu mtu ni kafiri. Ikiwa mtu akiacha tari kuswala, akiacha sala kwa kusudi pasina udhuru wowote, akiacha tu swala, basi mtu huyu ni kafiri kwa itifaki ya ulama wote. Mtu yoyote ambaye ataacha kusali kwa kusudi tu, basi mtu huyo ni kafiri moja kwa moja. Masikitiko makubwa, tunawafuga viumbe majumbani kwetu, tunakula nao sahani moja, na ni matari kuswala, awasali. Shukran salam. Naam. Ibada nyingine ambayo itatuthibitishia kwamba huyu mtu sio Muislamu ni ibada gani? Sanamu, kuacha sala kwa kusudi. Nyingine? Naam. Aje, inua sauti kidogo. Umemsikia? Siku wallahi sikusikia. Mtu akaribu hapo akusikii. Unasikia anasema kuwa na mediateur, si ndio hivyo? Bimaana kuwa na Kiswahili wanasemaje? Kuwa na wasita, kuwa na kitu hapa baina yako wewe na Allah. Kama mfano kuabudu makaburi au mfano hapana, ile erizi, kufanya kuitakidi erizi kwamba irizi ndio inaleta riski, kuitakidi kwamba nikininginiza irizi kwenye biashara yangu au nikiivaa kiunoni ni moja miongoni mwa sababu zinanipatia mimi riski. Ikiwa mtu atakuwa na itikadi hii, huyu ni kafiri, ni shirki. Sheikh, yoyote mwenye kuwa na itikadi hii ni kafiri, sio Muislamu. Na kama na wewe uko na irizi hivi sasa, toa shahada na uitoe kwenye kiuno chako au sehemu yoyote umekwenda kuiweka irizi. Kwa wale kina mama ambao wako majumbani, ikiwa mmeweka maherizi ndani kwenu, tambueni kwamba nyie ni makafiri. Toeni hizo herizi ambazo mmeweka kwenye masutie, kwenye viuno, kwa kuitakidi kwamba herizi hiyo inakukinga. Huyo ni ukafiri, ni shirki. Jambo lingine ni kufanya ibada kwenye ibada ya makaburi, ubadul qubur. Pako watu wanafanya ibada ya makaburi, Sheikh, na ndio maana tumekatazwa hata kuzika maiti wetu kwenye misikiti. Tumekatazwa Waislamu. Utatizama utaona kwenye nchi nyingi za bid'a, nchi nyingi za bid'a, baadhi ya nchi za Kiarabu kuna wale ambao wanaitakidi kwamba hawa ni masharifu, hawa ni mashekhi wakubwa, waliwazikia misikitini. Alafu kizazi gisi kinavyokuja kinaitakidi kwamba wale ambao wamezikwa pale ni wakaribu na Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi kwamba tukifanya maombi yetu pale wale ndio wanapeleka habari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni shirki. Nchi nyingi za Warabuni huko Mamoroko, Matunis huko Maegypte, Makaburi watu wamezikwa kwenye misikiti. Hii ni shirki kabisa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, dhambi ya shirki Sheikh atoisamee. Akaahidi ndani ya Qur'ani akasema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah subhanahu wa ta'ala hatomsamehe yeyote ambaye atamshirikisha yeye katika ibada zake. Yeyote ambaye atafanya ibada kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaahidi kutomsamehe. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini mengine ya kawaida atamsamehe kwa yule ambaye amtakaye Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah atusamehe baadhi ya makosa yetu ambayo tunamkosea usiku na mchana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, shirki ni ibada ambayo itamfanya binadamu Muislam ambaye ataingia ndani yemo kukaa ndani ya moto wa Jahannam milele, hatotoka humo, kwa kule kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kumfanyia ibada Allah na jambo na kitu kingine. Mfano ndo hayo makaburi, kuabudu watu wema, kuabudu erizi, kuitakidi kwamba erizi iko na nguvu, zote hizo ni shirki. Na Muislamu ambaye tutamthibitisha kwamba ni mshirikina akafa bila kufanya toba, hukumu yake ni ipi? Huyu Muislamu ambaye atakufa kwa mazingira kama haya, hukumu yake ni ipi? Naam, hukumu ya Muislamu ambaye atakufa ni mshirikina, tukathibitisha kweli huyu jamaa ni mshirikina, hukumu yake itakuwa ni aje akifa? Naam, atumswalii. Tukijua kwamba huyu alikuwa ni mshirikina, atumswalii Sheikh, atumswalii. Kwa hiyo tutamwandaa vizuri, alafu ni vizuri zaidi watu kama hawa tuwape watu ambao kidogo wanakurubiana nao kwa kufanana. Mfano mtu ni mnywaji wa pombe alafu akafa, tunajua kwamba bwana huyu fulani ni mnywaji wa pombe. Wajitahidi mashehe na waalimu wasikurubia hata nafasi ile, hata na familia ambayo ni familia nzuri ambayo alhamdulillah uinje wake ni mzuri, tunaidhania dhana nzuri, watafute watu ambao wanafanana na ule mtu ndo wampeleke wakamstiri. Huyo ni mfano ambao ulitokea hapa hapa Buyenzi kwetu. Ni mfano ambao ulitokea kwa mzee wetu mmoja. Allah subhanahu wa ta'ala tunamwomba muhifadhi kwa wema na uchamungu. Kuna hawa vijana ambao mnawafahamu wanajifanya fanya wanawake, kwa lugha nyingine tunawaitaga wapede au wareji, wanajifanya wanawake. Sheikh, dume anajifanya mwanamke. Alipokufa baba yake alifukuza na maiti. Kwa hiyo ambao walikwenda kumstiri ni wale ambao wanafanana naye, mapede wenzake, ndio alinyanyua maiti wakaenda wakazika. Shekhe, dume anajifanya mwanamke, na hii ni hali ya hatari sana katika jamii yetu. Allah atustiri katika nchi yetu hii ya Burundi, ni kitu ambacho tunaanza kuingiliwa hivi sasa. Mambo yanatoka huko nchi jirani yanakuja mpaka ndani ya nchi yetu. Zamani hapa ilikuwa ni jambo la ajabu sana tukimwona mtu anajifanya mwanamke mwanamke, mwanaume anajifanya mwanamke. Hapa kwetu ilikuwa ni jambo la ajabu, tunashangaa. Lakini leo imeshakuwa kawaida. Leo Waislamu, mwanaume kujifanya mwanamke kwa Waislamu hapa nyumbani imeshakuwa kawaida, wanaona ni jambo la kawaida. Na mkisema mnasema waachieni, wako huru.
Kwa hiyo mtu ambaye atakufa aliyakuwa ni mshirikina, watafute watu ambao wanafanana na yeye ndio wakamstiri. Akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, akasema ndani ya Qur'ani, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, bila shaka kwa hakika ambaye atathubutu kumshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika ibada zake, atambue kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala janna, pepu ni haramu kwake. Hatopata pepu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni haramu. Wa ma'awahu nar, na mafikio yake, makazi yake, sehemu yake kabisa ambayo ameandaliwa itakuwa ndani ya moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atustiri, atukinge na moto wa Jahannam. Wa ma lidhalimina min ansar, na madhalim ambao waliodhulumu nafsi zao hawatopata manusura yoyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye alikwenda kinyume akafanya ibada kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala hatopata nusra yoyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwazo kabisa nyingine tena, wa minhu adhabhu lighairi llah, na kuchinja kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukazungumza mambo ya kuchinja hapa. Yule ambaye atachinja kwa kukusudia kitu, kama yadhbahu liljinni, kwa kuchinja kwa ajili ya jini, kwa kuikusudia jini, au lilqabri, au kwenye makaburi, kwa kukusudia kaburi. Yule ambaye atakayefanya hivyo atambue kwamba ameingia katika shirki, ameingia katika hali ya hatari ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Haijuzu kuchinja isipokuwa kuchinja kwa kumwaga damu, isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Yule ambaye atachinja kwa ajili ya jini, labda jini anamwamrisha akatwii, basi atambue kwamba huyo ameingia katika ushirikina, ni kafiri. Ni lazima atubu taubatan nasuha ili arejee katika Uislamu. Au kaburi. Message hii iende kwa ndugu zetu wachezaji wa mpira. Wachezaji wa mpira vijana wetu wanafanya maajabu sana. Wanafanya itikafu. Wanafanya itikafu alafu saa 8 za usiku wanakwenda kuchinja mang'ombe au mambuzi kwenye makaburi, kwa kuitakidi kwamba ile damu ambayo inamwagika pale ndio itasababisha, ndio itakuwa kabul ya wao kupata ushindi. Shekhe, hiyo ni shirki. Yule ambaye ataichinja kwa ajili ya jini au kaburi, basi atambue kwamba ameingia ndani ya ushirikina, amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Athani, jambo la pili ambalo linamtoa mtu katika Uislamu ndio hili jambo ambalo wewe umelizungumzia, kuwa wasit baina ya Allah na mja. Man ja'ala bainahu wa baina Allah wasaita yad'uuhum wa yas'aluhum ash-shafa'a, yule ambaye atakayejalia baina ya jambo na Allah subhanahu wa ta'ala, baina ya kitu na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo atambue kwamba ameingia katika ushirikina na kutaka uombezi kwa kitu hicho, ameingia katika ushirikina. Wayatawakkalu alaihim, na kutegemea. Ndo hayo maerizi unasikia, Mtu anaitakidi kwamba erizi inamkinga na wachawi. Shekhe, dini yetu haikuacha kitu. Shekhe, dini yetu haikuacha kitu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliondoka katika dunia hii ameshamaliza kila kitu. Tumeachiwa dua Sheikh za kujikinga na wachawi, dua kabla ya kulala. Leo tunaghafilika Sheikh, Mtu anapanda kwenye kitanda chake bila dua. Ndo pale tukiota ndoto za ajabu ajabu, tuko tunakimbizwa na mipanga, Tunakimbizwa na mambwa, mtu anashtuka, eba shekhe, nimelala naota niko nakimbiza na mbwa, mbwa zinanikimbiza. Jichunguze kwanza, ulilala na dua wewe? Ulilala na dua? Au ulipanda tu kwenye kitanda tu kangoroma tu kanguruma? Jichunguze. Dini haikuacha kitu shekhe. Mtume katufunza Kabla ya kulala utasoma dua hizi, Kabla ya kulala soma sura hizi. Hizo ndo kinga shekhe, sio kile kitu ambacho umekiweka chini ya mtu kwamba ni kinga. Akina mama wengine anachukua musahafu anaweka kwenye mto. Haya mafunzo mmeyatoa wapi? Akina mama baadhi anachukua msahafu anaweka kwenye mto. Hakuna dini ya hivi imesema kwamba tuchukue misahafu tuweke kwenye mito alafu tulale kwamba ule msahafu ndio utanikinga. Hapana, ni wewe usome kile ambacho kilichokuwa ndani ya musahafu ndo kinga yako. Yale ambayo yaliyokuwa ndani ya mushafu kama gisi Bwana Mtume alivyokueleza ndo uyakariri, alafu ulale. Hapo utakuwa umesalimika. Sio kuitakidi kwamba nikiweka musafu hapa kwenye mto ndo itani. Hapana, sio dini hiyo. Soma yale yenye yako ndani ya musafu ndio dini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yule ambaye atajalia baina ya Allah na baina ya Allah na jambo lingine, basi atambue kwamba amekufuru ijma'an, amekufuru kabisa, moja kwa moja ametoka ndani ya Uislamu. Na ndio maana tukahimizwa ndugu zangu Waislamu tusome sana tauhidi. Tauhidi ndio itatuelekeza katika kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Bila tauhidi hapa tutafanya ibada za ajabu ajabu. Ikiwa tutasoma tauhidi tutafanya ibada za ajabu ajabu. Kwa hiyo tujihimize sana kusoma tauhidi ndugu zangu Waislamu. Jambo la tatu ambalo linamtoa mtu katika Uislamu ni mambo ambayo ukiyasikia utaona kama ni jambo la kawaida, lakini ndo dini hiyo. Jambo la tatu tumesema, jambo la kwanza ni jambo gani? Jambo la kwanza ni lipi? Shirki. La pili, naam, jambo la pili kufanya ibada alafu katia baina ya Allah na kitu hicho wasila, hiyo ni shirki. Jambo la tatu sasa, man lam yukaffiri almushrikin au shakka fi kufrihim au sahaha madhhabahum kafar. Yule ambaye atowakufurisha washirikina au akawa na shaka kwenye ukafiri wao, basi huyo anatoka ndani ya Uislamu. Sheikh, ni lazima uwakufurishe washirikina na usiwi na shaka na ukafiri wa washirikina. Yale ambayo tuko hapa nyumbani tuko na yale ambayo mambo ya kubembelezana, kwa sababu mtu ni mwanafamilia, unajua kama huyu mtu ni mshirikina, hata akifa Sheikh, tunakuwa tunabembeleza, mnaona haya, tumwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe atahukumu. Sheikh, ukiwa na ukiitakidi hivyo na ukiwa na shaka, na wewe ni kafiri. Yule ambaye ni mshirikina lazima tuitakidi kwamba huyu ni kafiri, kwa sababu ameingia kwenye shirki kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiwe na shaka na ukafiri wake. Baadhi ya familia nyingi Sheikh, mtu unaweza ukamfahamu kama ni mshirikina, lakini kwa kuwa ni mwanafamilia, labda ni baba, labda ni mjomba, labda ni shangazi, Mtu unakinga kifua Sheikh, tutaulizwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndio maana tukahimizwa sana tusome tauhidi, kwa sababu tauhidi ndio kisomo ambacho alichokisomesha Mtume Muhammad kwa miaka mingi Sheikh. Watu wamjue kwanza Allah, wasimshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne ambalo linamtoa mtu kwenye Uislamu, jambo la nne, man i'taqada anna ghaira hadi nabii sallallahu alayhi wasallam akmalu min hadihi au anna hukma ghairihi ahsanu min hukmihi kalladhina yufaddiluna hukma at-tawaghit ala hukmihi fahuwa kafir. Yule ambaye atakuwa na itikadi yoyote kwamba yale ambayo aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad, kuyashakia yale ambayo aliyokuja nayo Mtume, uongofu alikuja nao Bwana Mtume Muhammad, kuleta shaka yoyote kwamba haukukamilika, ukiwa na chembe chembe ya shaka, basi tambua kwamba wewe umetoka katika Uislamu. Mfano kama vile wale ambao wanafadhilisha hukumu za tawaghit, hukumu za makafiri, kuzipa kipaumbele kuliko hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio yale ambayo tulizungumza siku ile, Watu kwenda kuandikiana, kufanya maandiko kwenye mambo ya kuoana, Kwa sababu nani za kuandikiana Sheikh, mimi sijazisoma sana, lakini kuna baadhi ya ndugu zetu washazisoma sana zile nani za kuandikiana huko huko Sheikh, zote ni nani za kanisa Sheikh, ni sheria ambazo zimepangwa na kanisa. Wanakupangia kwamba ukioa haifai, yani kwako ni haramu kuongeza mwanamke mwingine. Sheikh, yani ukioa mwanamke wewe ni haramu kuongeza mwanamke mwingine. Sheikh, itikadi hii Sheikh, ukikubali Sheikh ni kufuru Sheikh. Ukikubali itikadi hii ni kufuru. Kalladhina yufadiluna hukma tawaghit ala hukmi, wale ambao wanafadhilisha hukumu ya tawaghut. Tukasema tawaghuti ni nini? Makenzi, tawaghuti ni nini? Unakumbuka neno tawaghut? Atawaghit jamu tawaghut. Naam, naam, tawaghuti ni nini maana yake? Bado haujakuja kwenye maana, lakini ndio hivyo hivyo Yahudi, lakini kuna maana ambayo naitaka neno tawaghuti.
Matwaghuti ni wale wanaosema Isa bin Maryam ni mwana wa Mungu.
Naam,
Wale ambao wanakiri kama Isa bin Maryam ni mwana wa Mungu.
na hiyo inaingia hemo, lakini kuna maana ambayo mimi naitaka, nataka uigonge vizuri. Neno tawaghut tukasema hapa. Naam, naam, ni zile sheria ambazo zinapingana, hukumu za matawaghuti ni sheria ambazo zimewekwa kwa ajili ya kupinga hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au kwa tafsiri nyingine ni kila chenye kuabudiwa kinyume na Allah, hicho kinaitwa tawaghuti, iwe sanamu, makaburi, sijui jini, nini nini nini. Sheria ambayo imewekwa kwa kuipinza sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, zote hizo ni katika matawaghiti. Sasa na sheria ambayo imepangwa kule ku province ni sheria ya kanisa ambayo imekupangia wewe, ebana, ukishaoa mwanamke umoja ni haramu haramu kuoa mwanamke mwingine, na ukioa ule mwanamke akienda kukufungulia mashtaka, akiomba talaka, Mtagawa vitu vyote. Unaona hizi hukumu Sheikh. Wakati Uislamu hapana unapingana na hayo Sheikh. Hukumu ya Allah inapinga kabisa. Yaani mwanamke akienda kukushtaki, mtagawana vitu vyote tena pasu kwa pasu katikati. Ndio maana Waislamu tusome dini yetu. Tusome dini yetu, hususan vijana wa kileo. Vijana wa kileo tusome sana dini. Vijana tumepuuza dini, na ndio maana hata tukipata wanawake Ulaya wanatupeleka jinsi wanataka. Maana kijana hata mimi hivi kila mtu yuko na usongo wa kwenda Ulaya. Kila kijana Sheikh, hivi kila mtu yuko na usongo wa kwenda Ulaya. Kila mtu yuko na usongo wa kwenda Ulaya Sheikh. Sasa na kule Ulaya sheria zao, mwanamke akikuleta utatembea kwenye sheria za mwanamke Sheikh. Angalia jinsi hao watu wanapingana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hauruhusiwi kumkaripia mwanamke. Mwenyezi Mungu ameweka hukumu mwanamke apigwe ikiwa akienda kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ameweka hukumu awaidhiwe, apewe mawaidha, ahamwe kitandani, akikengeuka apigwe. Lakini huko Ulaya sio hivyo Sheikh. Mwanamke ni bora, kwanza mbwa ni bora kuliko wewe mwanaume. Allah atupe mwisho mwema Sheikh. Tuna matatizo na hizi njaa zetu ndio zitatupeleka ovyo. Mwenyezi Mungu atupe ugali Sheikh. Tukiwa tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwe tunamwomba atujalie tupate ugali. Kiasi kwamba ugali ndio utatufanya kidogo nafsi zitulie, hatutapelekwa ovyo. Lakini kama una ugali Sheikh, utapelekwa ovyo, alafu tutajikuta sote finari jahannam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wale ambao watafadhilisha hukumu ya taghuti kuliko yale ambayo waliokuja nayo Bwana Mtume Muhammad, basi watambue kwamba wametoka katika Uislamu. Mtume ameleta sheria hii, alafu wewe ukaenda kinyume, ukaona sheria za kule ndo bora kuliko ya Bwana Mtume ambayo aliyeweka, tambua kwamba umetoka katika Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusome sana wallahi tauhidi. Tauhidi itatusaidia kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tauhidi itatusaidia kufanya ibada zetu vizuri. Tauhidi itatusaidia hata tukiwa tunasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunasimama kwa kujiamini, kwa sababu tunafanya ibada. Mtu unasali, unafanya ibada, unajua bana, hapa niko nafanya ibada sahihi kabisa. Tusome sana tauhidi. Jambo la tano sasa, ndugu zangu Muislam, ambalo linamtoa mtu katika Uislamu, man istahzaa bi shay'in min dinillah au thawabihi au iqabihi kafar. Wa dalilu qawluhu ta'ala qul abillah wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Jambo lingine la tano linamtoa mtu kwenye Uislamu wake moja kwa moja, yule ambaye atafanyia istihzai aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye atafanya istihzai na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ya Mtume. Sheikh, wallahi unatoka ndani ya Uislamu. Na haya mambo hapa kwetu yamejaa sana. Allah atupe mwisho mwema. Hapa kwetu mtu unaweza ukamtolea mawaidha, anafanya maasi. Sheikh, majibu ambayo atakujibu ya subhan ni ya kufru, kama yale ambayo walikuwa nayo makafiri zama za Mtume. Mtume akiwasomea aya wanamwambia aje Mtume? Idha tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Wanaambia Mtume achana na hayo mambo bana, mambo ya kale ya zamani zamani, Uko natuhabarisha vitu vya zamani we Muhammad. Na hapa ni hivyo Sheikh, mtu anaweza akafanya maasi ukamkataza kwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu akakujibu maneno ya kufru. Kuna maneno unasikia wewe ndo wa kwanza Sheikh, hii ni kufuru Sheikh. Wewe ndo wa kwanza yatakushinda. Subhanallah, eti yatakushinda wewe ndo wa kwanza. Sheikh, hii ni kufuru kabisa. Yatakushinda wewe sio wa kwanza. Mtu yuko anasomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Na baadhi ya istizai kama hizi hata zile zama za mtume zilikuwepo. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndo akawateremshia hii aya, akamwambia qul, waambie ewe bwana mtume, abillah, Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu, ayatihi, na aya zake na mtume wake ndo mnafanyia istihzai. La ta'tadhiru, msitoi udhuru wowote. Qad kafartum ba'da imanikum, mmekusha kufuru baada ya imani yenu ya Uislamu. Usitoe udhuru. Ukitoa maneno mabaya au kufanyia istihzai maneno ya Allah au ya maagizo ya mtume, kama vile wanavyotukejeli baadhi ya watu, na wewe unavaa kavuka mtoni. Subhanallah, mnasikia hizo? Hii ni kufuru Sheikh. Era maana wewe siku hizi unakuwa unavaa kavuka mtoni kama wakina sheikh fulani. Mtu anakebei sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masikitiko makubwa hata nyumbani kwako Sheikh, hata nyumbani kwako. Tuwe ndio maana nasema kila siku tuwe makini hata na hao wanawake Sheikh. Tuwe makini Sheikh. Mwanamke anaweza kuambia sasa hizo ndevu zako utoi. Unasikia? Hivi mandevu ndevu utoi mauchafu. Subhanallah. Anasema ndevu za sunna, unaacha ndevu kwa kumwigia Mtume Muhammad. Lakini mwanamke atakwambia unaweka uchafu. Sheikh, hii ni kufuru kabisa. Yule ambaye atakaifanyia istizai ndevu, suruali ndefu, suruali fupi, kanzu fupi, wallahi akifanya istizai anatoka ndani ya Uislamu. Arejee tena ndani ya Uislamu kwa mara nyingine kwa taubatan nasuha. Mtu anakejeli ndevu. Lakini alhamdulillah siku hizi alhamdulillah tumeshakuwa na wanawake alhamdulillah wenye kuelewa kidogo. Lakini sio kama miaka ya nyuma hiyo. Mtu anasema unavaa kavuka mtoni. Siwezi nikavaa kavuka mtoni. Lakini ukiwachunguza hata wao wa magharibi miaka ya kileo, wa magharibi wengi kwa sababu wameshasoma, wameshaona umuhimu wa kufuga ndevu, ya kuacha ndevu. Shekhe Mtume hawezi akasema uongo. Afu liha, zioneeni huruma ndevu. Hivi kwa na akili tu ya kawaida ya kibinadamu, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia mwanaume kuwa na ndevu alafu mwanamke akumpa ndevu? Hii ndio ishara ya kuonesha kwamba we ni mwanaume, we ni rijal. Usitoi ndevu shekhe. Achia ndevu, zionee huruma. Mtume anasema zioneeni huruma ndevu. Kuna mwingine analeta hoja, nikiziacha zinaniwasha. Zinakuwasha nini? Ziache, we zichanue chanue tu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yule ambaye atafanya istihzai kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani, na kuyafanyia istihzai maneno ya Bwana Mtume, huyo mtu atambue kwamba amekusha kutoka ndani ya Uislamu. Huyo sio Muislamu. Huyo tunamzingatia kama sio Muislamu. Na akifa Tuachie wale watu ambao wanafanana naye ndo wamswalie na kwenda kumzika. Tusitazamani kwenye ukabila au labda utaifa fulani, kama ilivyokuwa hapa nyumbani, mtu akiwa na chochote utaona hata si mashehe na walimu kwenye vilio vya watu wa kawaida hatujai shehe, lakini vilio vya watu ambao tunasema wanasema vilio vya nonzi shehe, unaona hata walimu unaona wanapigana, vibega vinapigana shehe, wale ni mtihani shehe. Allah atupe mwisho mwema. Mtu anajua bwana huyu ni kafiri, wale shekhe anapita mbele kumsalia. Mambo mengi tumeadiriki hapa, wanajua huyu ni kafiri, mwalimu au shekhe anapita kumsalia mbele, wakati hilo jambo hata zama za maswahaba shekhe alikuwepo. Mpaka maswahaba tulizungumza hapa, maswahaba walikuwa na, sio kila Muislamu alikuwa anafariki maswahaba wanakwenda kusalia. Maswahaba wengi haswa Umar ibn al-Khattab, tulisema siku ile hapa, alikuwa anamtizama nani zaidi? Kuna mtu ambaye miongoni mwa masahaba, kuna mtu ambaye alikuwa ni msiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika maisha yako ufanye hivyo Sheikh, katika maisha yako usikosi mtu ambaye atakuwa ni msiri wako. Kama umeacha mahela benki Sheikh, au najua kuna wakati unakufa ghafla pu, umeacha mamiliare benki. Ndugu zetu watachukua watagawana. Lazima pawepo msiri, atajua. Hata ukifa ghafla anajua bana fulani iko na vitu kadha wa kadha wa kadha. Na Mtume Sheikh alikuwa na swahaba ambaye alikuwa ndo msiri wake. Tulisema alikuwa anaitwa nani? Hudhaifa. Hudhaifa ibn al-Yaman. Huyu ndo alikuwa swahaba msiri. Kila siri ambayo Mtume alikuwa iko nayo alikuwa anamwambia Hudhaifa. Siri zote za Mtume, Mtume alikuwa anamwambia Hudhaifa. Mpaka liste ya wanafiki Mtume alimpaga nayo Hudhaifa kabla ya kifo chake, alimpa Hudhaifa. Kila mtu anakuwa na msiri wake, na Hudhaifa alikuwa ni msiri sana, mpaka wakati Mtume alipofariki Umar ibn al-Khattab. Allahu akbar! Wallahi maswahaba walikuwa na uchungu sana na hii dini. Allah ndio maana aliwaridhia wangaliki pepo duniani, ndio maana Allah aliwapa pepo wangali duniani. Walikuwa sana na wivu na dini na uchungu. Alipokufa Mtume, Umar ibn al-Khattab akawa anamkera Hudhaifa ibn al-Yaman, anamuuliza Hudhaifa, anambembeleza Hudhaifa. Umar anakuwa na shaka, Hudhaifa, tizama kwa ile liste, nisiwi nimo na mimi Hudhaifa, nitizamie bwana. Anaona uoga Umar ibn al-Khattab, anamwambia Hudhaifa, nitizame na mimi nisiwi nimo katika ile liste, labda ni kuna kitu ambacho nilikifanya cha unafiki wakati Mtume angali, alafu nikawa katika orodha. Hudhaifa anamwambia Umar, na wewe, kwa maana kwamba wewe huwezi kuwa ndani ya listi ya Umar. Wewe ni sahaba mkubwa, sahabiyun jalil, hawezi kuwa ndani ya listi ya wanafiki. Sasa na Mtume alikuwa na mtu wake wa siri, na wewe jitahidi uwe na mtu wako wa siri Sheikh. Hata kama sio mke wako, kwa basi hata na rafiki mwingine wa siri. Kwa sababu kuna mwingine anaona sio kila kitu nitamwambia mwanamke Sheikh. Na kwa mazingira ya kileo Sheikh, ukimwambia siri zote atakupiga. Utaumia. AVC Sheikh. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, maswahaba radhiyallahu anhum Hata alikuwa akifa mtu hawasogei. Sio kama vile sisi walimu wa leo, kila mtu akifa tunasogea, haswa mtu akiwa tu na nonzi, unaona walimu wao wanasogea. She wale tumche Mungu na Mungu atujalie mwisho mwema she. Wallahi yani kilio Buterere, sote tunapuuza. Buterere kuna kilio, sote tunapuuza. Kibenga kuna kilio, Kiriri, utaona maustazi wote wanakwenda kule. Subhanallah, Allah atupe mwisho mwema wallahi. Kibenga utaona tunakwenda sisi wote. Hii ni hatari sheikh. Kwa hiyo masahaba alikuwa akifa mtu kwanza, wengi wao haswa wale masahaba wakubwa sheikh, wanajitenga kwanza kwa kujificha. Wanamtazama kwanza nani? Wanamtazama nani? Wanamtazama Hudhaifa ibn al-Yaman kama atasalia au je. Wanamwangalia kwanza. Juu Hudhaifa alikuwa na listi ya watu wabaya wote, wanafiki wote, alikuwa yeye iko nayo. Mtu ambaye ni mnafiki, Hudhaifa amsalii. Sasa na maswahaba wengi walikuwa wanamwangalia kwanza Hudhaifa akisogea kusalisha au kusalia, na wenyewe wanasogea. Kama akusalia na wenyewe wasalishe. Na hii ndio inatakiwa tuigie hivi Sheikh, tuwe kama masahaba wa Mtume. Masahaba wamemsoma Mtume mpaka wakamshiba. Pale ambapo pako haki, waalimu na mashekh lazima onesheni ile haki, bainisheni haki ili tutembee katika yale. Naam, ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mada yetu. Kwa hiyo tumesema jambo la tano, tumesema ni nini? Jambo la tano ndugu zangu tumesema ni nini ambalo linamfanya mtu atoke katika Uislamu? Jambo la tano, istiza, kufanya istiza ina maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumkejeli mtu anavaa sunna, kusema tukavuka mtoni, hii ni istiza, ina ni kufuru Sheikh. Sunna yoyote ambayo labda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfano sunna ya ndevu, sunna ya suruali fupi, kanzu fupi, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakuwafikisha kuifuata, basi usifanye istiza na kuikejeli. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe taufiki na wewe uweze kuifuata. Usiikejeli, kwa sababu ni mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume kama gisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomsifu aliposema ndani ya Suratul Najm, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume azungumzi maneno kwa utashi wake yeye, maneno tu ya kawaida kawaida, hewa hewa tu, anakaa anajifikiria, anaanza kuzungumza. Mtume yote ambayo alikuwa anazungumza yeye alikuwa azungumzi isipokuwa wahi. Yale ambayo mtume anazungumza ni wahi, ni ufunuo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo suna yoyote ambayo utakuwa labda bado ungaliki na uzito wa kuifuata, usiikejeli, bali muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusaidie na wewe uweze kuifuata kama wengine. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo la ngapi? La sita, asabiu asadisu asihir. Jambo lingine ambalo linamtoa mtu katika Uislamu wake ni uchawi. Uchawi, ndugu yangu Muislamu, ukifanya uchawi wa aina yoyote, tambua kwamba wewe ni kafiri. Uchawi ni kuwaroga watu, kuwafanyia mazingaombwe, waone kwamba hii ni pesa aliyakuwa hii ni karatasi, waitakidi kwamba hii ni pesa aliyakuwa ni karatasi. Na mara nyingi wachawi wote wengi wao wanafanya kazi pamoja na majini.
Wachawi wanafanya kazi pamoja na majini kwenda kuwafanyia watu uchawi, kuwaroga watu. Wanafanya hii kazi wakishirikiana na majini, kwa sababu unapokuwa mchawi, mchawi haoni aibu kufanya kuchinja kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wale wanakunywa hata damu wachawi, ambayo damu ni haramu shekhe, ni najisi shekhe, lakini wachawi wanakunywa damu. Na nchi zingine wanakwenda mbali kabisa na kula baadhi ya viungo vya binadamu. Baadhi ya nchi zingine wanaitakidi kwamba maalbino ni moja miongoni mwa, tukipata viungo vya maalbino tunawaitaga aje huko maalbino 00. Kuna watu wanaitakidi kwamba tukipata vidole vyao au tukipata sehemu za siri za kwao basi ni moja miongoni mwa bahati, au ni wachawi shekhe. Yote hiyo ni kufru, ni kutoka katika Uislamu. Faman fa'alahu au radiya bihi kafar, yule ambaye atakayefanya vitendo vya kichawi akavifanya na akaviridhia, basi atambue kwamba ametoka katika Uislamu wake. Huyu mpaka tena aache uchawi, atoe shahada upya, asilimu, arudi tena kwenye Uislamu. Na wachawi, ndugu zangu Waislamu, uchawi kama tunavyofahamu, elimu ya uchawi nani aliileta? Kama tutakuwa na kumbukumbu, elimu ya uchawi nani aliileta hapa duniani? Naam, elimu ya uchawi nani aliileta? Je, uchawi umekuja kwa mtihani au namna gani? Na nani alileta elimu ya uchawi? Naam, elimu ya uchawi nani alileta hapa duniani? Elimu ya uchawi, kuna mwenyewe atatukumbusha elimu ya uchawi. Haya watu unaona wanaruka juu, wanarogana. Mtu anaruka kwenye ungo saa 8 za usiku mpaka kwenye makaburi. Mtu anakwambia anatoka hapa mpaka Rumonge, Simbawanga, iko kwenye ungo tu anatembea. Elimu hizi nani alizileta? Na wakati mwingine wanafanya kitu kinapatia shekh, akifanya hivi akiroga, unarogeka shekh. Na ndio maana Mtume ametufunza tuwe tunatembea na dua Waislamu. Kama hatutokuwa na dua tutarogwa sana. Kama hatutokuwa tunatembea na dua angalia majority. Hivi haya mambo ya majini, haya majini mnasikia yanawakumba watu. Majority, upande mkubwa miongoni mwa wanaume na wanawake, wanani wanakamatwa sana? Wanawake. Unajua sababu ni sababu gani? Sababu ya kukaa vichwa wazi. Shekhe, hii dini wallahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka ameshaikamilisha kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyomwagiza. Sababu ya kukaa kichwa wazi, vichwa wazi, wake zetu wanatembea vichwa wazi shekhe, wanajiweka tumitandio tu ajabu ajabu, tule twa kutupia, eti ni mjitando. Unaona anatupia kamtando, kichwa kiko wazi shekhe. Anatembea barabarani, ajui barabarani kuna maajabu yanamkumba huko, anakuja nyumbani huko naanguka. Majini shekhe. Moja miongoni mwa sababu ya wanawake wengi kupata majini ni kwa sababu ya kujiachia kutembea vichwa wazi. Kwa hiyo wanawake, funikeni vichwa vyenu. Kwa hiyo elimu ya uchawi nani aliileta hapa duniani? Elimu ya uchawi, je, ni elimu ilitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au namna gani? Naam, elimu ya uchawi ililetwa na nani? Nani atatukumbusha? Kama mjifikirie, Mwe mnaona nani alileta elimu ya uchawi, ya kuwafunza watu uchawi, kufanya hivi, fanya hivi utakuwa hivi, fanya hivi, fanya hivi, mtu fulani atakuwa hivi, na akifanya kweli inatokea. Naam? Nani anasema? Sheitani. Bado. Wa malaika wawili, Sheikh. Elimu hii ya uchawi ililetwa na malaika wawili. Naam. Naam? Asemaje? Yajuja Majuj. La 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 la. Umesema Yajuja Majuj. Ndio umesema? Hapana. Imeletwa na nani? Haruta wa Marut. Hawa malaika wawili, mmoja anaitwa Harut na mwingine Marut, ndo alikuja na hii elimu ya uchawi hapa duniani. Sawa, kama kisa alivyosema Mwenyezi Mungu akasema, wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Walipoileta elimu ya uchawi, elimu ya uchawi imekuja kama mtihani. Mwenyezi Mungu anatuweka kwenye mitihani kama gisi mitihani mingine inavyokuja. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfus wathamarat wabashiri sabirin, tutakujaribuni nyie kwa njaa, kwa kupungukiwa na mali. Mtu unaweza kuwa na mali she, ghafla mali zikapotea. Na hapo sasa hapo kwenye mtihani wa mali Sheikh, Allah subhanallah, Allah atukinge Sheikh. Allah akitujaribu kwa wenye wako na mali, akitupokonya mali, wallahi atupe subra. Sababu mali ni mtihani mkubwa. Ulikuwa unahesabu milioni zaidi ya 600, alafu pesa zote zinakwenda, unakuwa unahesabu franga 20,000, 30,000, 200,000, 500,000. Lazima akili lazima itavurugika. Huyo ni mtihani Sheikh. Na kama hujasoma tauhidi, tazama watu wengi wakipata mtihani wa mali, kitu cha kwanza anajifikiria nini? Uchawi moja kwa moja. Mtu akipata tu mtihani wa mali, pesa zinaondoka, jambo la kwanza kabisa atomfikiria Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu cha kwanza ataanza kufikiria si kuna mkono wa mtu hapa. Unaona mtihani wa mali Sheikh, hapa kuna mkono wa mtu, atomfikiria Allah, hapana. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, tusome sana tauhidi. Tukisoma tauhidi tukielewa, itakaza imani zetu, tutakuwa kwenye msimamo. Mtu akijaribiwa tu mkono wa mtu, na pengine unaweza ukaambiwa wewe aumuoni ule jirani yako anatokaga saa fulani. Unaona wachawi jinsi walivyokuwa watu wabaya, watu ambao wanawachonganisha watu. Unamwona jirani yako anatokaga saa fulani hivi, akifika pale kubarabara auoni anafanyaga kitu fulani. Sheikh, wallahi ibilisi naye anakutengenezea picha. Ukirudia hivi kutoka kazini unaanza kumnunulia jirani eti kakuroga, kumbe maskini iko bari, iko mbali naye. Kwa hiyo hawa malaika walipoleta uchawi duniani walikuwa wakimsomesha kila mtu, lakini kabla ya kumsomesha, wama yualliman min hatta yaqula, mpaka walikuwa nasema innama nahnu fitnatun fala takfur. Ewa, sisi kweli tumekuja na uchawi, lakini sisi ni fitna. Hizi habari, hii hali ni fitina kwenu. Unaona, ni fitina. Kama utakubali utajijua. Fala takfur, usikufuru. Ukishika huu uchawi na ukauitakidi ukaufanyia kazi, ni kwako ni fitina. Si tumekuja kama fitina, usikufuru, sawa. Lakini kwa masikitiko makubwa, kuna ambao walichukua uchawi wakaanza kusoma uchawi na wakaufanyia kazi, na mpaka hivi wanafanyiana mauchawi.
Lakini tukijua mtu ni mchawi, tuna ushahidi wa 100 kwa 100 kwamba huyu ni mchawi, shekhe, huyu ni kafiri. Uchawi unamtoa mtu katika Uislamu, anakuwa sio Muislamu moja kwa moja. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuisome tauhidi yetu ili tuwe na msimamo katika dini yetu. Tukisoma tauhidi hatutayumbishwa na itikadi hizi za itikadi mbovu mbovu, hapana. Tukiwa na tauhidi tutajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko wapi. Tukiwa na tauhidi tutajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko wapi? Yuko juu, amestawi juu ya arshi. Sawa. Tukisoma tauhidi yetu vizuri, tutaitakidi, tutaelewa kwamba Allah hayuko sehemu zote, kama vile wanaitakidi baadhi ya madhehebu, wanakwambia Allah yuko sehemu zote bana. Chooni Allah yupo, sijui wapi yupo. Allah atakuwa chooni vipi wewe? Rais wa nchi mwenyewe hayuko sehemu zote. Itakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye alikuumba. Rais wa nchi iko wapi? Tumesema. Rais wa nchi iko wapi? Wapi? Kirimba. Makao yake she. Rais wa nchi iko Kirimba kule makao yake. Lakini kila chenye kupitika Burundi, kila lenye litapita Burundi kwa dakika kadhaa au kwa sekunde kadhaa, rais tayari anakuwa ameshaijua ripoti. Kila lenye kupitika Burundi, mkitaka mjifiche wapi, maadamu ni ndani ya nchi yake, anaitawala yeye, chenye mtafanya chochote atakijua tu. Kwa sababu yeye ndio rais wa nchi. Sawa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tauhidi itatupeleka pazuri. Tukisoma tauhidi tutakaa tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata ibada zetu ambazo tutafanya, tutazifanya aliyakuwa nafsi zetu zimetulia, tutazifanya nafsi zetu aliyakuwa zimeondokewa na shaka. Kwa hiyo tujitahidi sana tusome tauhidi, kwa sababu tauhidi ndio itikadi yetu ambayo kila mtu anatakiwa awe na itikadi nzuri katika kumfanyia ibada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acha niishie hapa kutokana na hali ya mazingira yamebadilika. Kwa hiyo tutaomba maswali matatu mawili ili tumalize. Vipengele ambavyo vinabaki tutamalizia kwenye wiki ijayo insha Allah. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naulizia hapo kusoma malaika utakuletea
Ndiyo.
Sasa unaweza ukasoma hiyo elimu alafu usiwe mchawi.
Unasema kusoma.
Hiyo elimu hiyo unaweza ukaisoma hiyo elimu alafu usiwe mchawi.
Naam. Hayo watu wengi walikuwa wanauliza hata baadhi ya walimu. Na miongoni mwao hata mimi nishawahi kumuuliza mwalimu wangu, naweza nikasoma tu, lakini kwa kuondokewa na shubwa, kwa kutaka usiingie kwenye matatizo, achana nayo. Kwa sababu malaika walikuwa wanawaambia sisi ni fitna. Kwa hiyo ukisoma haya umekufuru, kwa sababu ukisoma utapelekea kuwaroga watu. Kila mwenye atakuwa anakujia anakuambia bana, nataka fulani mnifanyie kitu kadhaa, niko na milioni zangu 5 hizi. Shekhe, ibilisi atakuchezea shekhe. Bana, milioni zangu 5, nataka ule mtu fulani umgeuze kilema. Shekhe, utachukua ile 500 ni fitna. Na kama ndo watoto labda nyumbani hali ni nzito, tuna siwezi kazi inaijua, alafu watoto hali ni nzito, utachukua utaanza kunani, unamgeuza mtu wa watu kilema maskini. Kwa hiyo achana nayo, kwa sababu ni kufuru, inatupelekea kwenye ukafiri. Tusiisomi elimu ya uchawi, na haswatan mjikinge sana ndugu zangu Waislamu Leo hivi kumekuja magrupu kwenye mitandao, magrupu mengi kwenye mitandao. Unaweza ukakaa hivi unaona kwenye WhatsApp watu wanakuaje, eti grupe la tiba na dua. Shekhe mwe makini sana, eti ulizia kuhusu nyota yako. Shekhe, mambo ambayo yanajaa humo ni kufuru. Eti ulizia kuhusu nyota yako, wewe utajua nyota yangu? Wewe uko na elimu ya ghaibu ya kujua nyota yangu? Mtu anakuambia eti mimi nitakwambia nyota yako iko hivi hivi na hivi hivi na hivi, sijui risk wewe wapi? Hiyo ni kufuru. Kwa hiyo hata mitandao hii Sheikh imekuja kwa ajili ya kutufitinisha. Kweni makini sana, tusije tukaingia ndani ya moto wa Jahannam. Naam mzee wangu.
Na mimi nauliza kuhusu umetufundisha kuhusu shirki.
Shirki.
Shirki. Kwa kusema eti Muislamu.
Shirki. Naam.
Muislamu akifanya shirki hapo hapo ametoka katika Uislamu, inafaa atoe tena shahada.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa mimi nauliza kuna kuhusu shirki, nasema kwa nini watu wengi kama vile wasalafi wanatuambia ukitoa zikri nyingi sana kwa kupakiwa lengo kenye unatafuta, hiyo ni shirki. Ukiwa katika zikri, uko katika zikri subhanallah subhanallah mara kadhaa, wenzetu wanatuambia kama hiyo ni shirki.
Kutoa dhikri.
Sasa hapo nilikuwa nataka sasa nijue kati tumeenda katika shirki.
Naam. Naam.
Haya, jo.
Naam. Kuna kitu ambacho kinaitwa ghuluu fi din, yani kuchupa mipaka katika dini, yani unafanya ibada mpaka unapitiliza. Hivi nikifanya ibada mathalani, mfano alfajiri tunasali rakaa ngapi? Tunasali rakaa mbili. Kusali si jambo la ibada lizuri ambalo Allah analiridhia, lakini je, alfajiri nikiwasalisha watu rakaa nne itajuzu? Lakini kusali ni kitu kizuri, ibada tunamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Nikiwasalisha rakaa nne itajuzu? Haitojuzu. Kwa sababu ipi? Kwa sababu ni jambo ambalo alikufunzwa katika dini yetu. Mtume akutuelekeza hivyo. Na ndio maana sisi tunawakataza watu wakimsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasichupi mipaka, kwa sababu katika kumsifu kutapitiliza mpaka muingie kwenye shirki, mumpatike mtume sifa ambazo hana. Na hili jambo tunaliona kwenye baadhi ya ndugu zetu. Mtu yuko kwenye maulidi, rasulu, mtu anafika kusema neno ambalo ni ukafiri, anampatika sifa mtume, sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala anaimpatika bwana mtume. Dhikri haikatazwi, lakini dhikri ambayo unaifanya, huyo mwenendo ambao hiyo dhikri unaifanya ndo alivyofunza mtume. Hapo ndo kwenye tu utaratibu huyo ambao unautumia ndo utaratibu alifunza mtume. Ikiwa kwamba utaratibu huyo unatumia mtume akufunza, bimaana kwetu haitojuzu, sisi haijuzu kufanya huyo utaratibu. Sijui kama umenielewa mzee wangu. Barakallahu fi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa naulizia swala ikiwa kama
Jongea huko kidogo. Naam.
Swali nilikuwa nataka niulize ni hivi, ikiwa kama mtu ni mwenda wazimu
Ndiyo.
alafu agafa kwa hali ya kuwa yeye ni mwenda wazimu, agafa kwa hali ya kuwa yeye ni mwenda wazimu,
Akafa ni mwenda wazimu, ndiyo.
Je, Mwenyezi Mungu anakuwa na makosa?
Yaani wewe unataka hukumu ya mwenda wazimu. Hukumu ya mwenda wazimu Mtume Muhammad ndiyo.
Au mtu ameota yuko ndani ya ndoto, anza kuhesabiwa madhambi yake na hali ya kuwa yeye yani pale anakuwa ni mahali nyingine tofauti na ile ambayo tumo ndani, juu analala alafu anaota vitu vingine tofauti, ile inakuwa ni dhambi au
Ndiyo. Ndio nakujibu. Nakujibu sasa. Anaota kama vitu tofauti kama nini?
Mtu mfano anaweza nani kuota labda nani amelala mama yake,
Mfano. anapeana
Amelala mama yake au amekojoa, makutano ameshakojoa.
Amejiotea kwa lugha ya ufupi.
Amejiotea tu Ushaona?
Hukumu yake.
Anaota vitu vingine tofauti, ushasikia.
Je, ataandikiwa dhambi?
Ataandikiwa dhambi.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema rufi'a alqalamu an thalath annaimu hatta yastayqidha. Kalamu ya binadamu imesimama kwa watu watatu. Bimaana kalamu ya kuandika dhambi na thawabu haifanyi kazi kwa watu wa aina tatu. Akasema annaimu hatta yastayqidha, mpaka pale mwenye kulala akiamka. Bimaana wewe ukilala chochote chenye utaota huko unafanya kwenye ndoto, sawa? Mfano unaota huko unamtukana Allah au unamtukana Mtume, sawa? Chochote kile cha utaota kwenye ndoto hautohesabiwa kwacho, sawa? Kwa sababu gani? Kwa sababu uko kwenye ndoto au uko duniani, umekufa. Ni mambo yenyewe unayaona yako kwenye ndoto, hata yastaiqidha. Lakini mpaka ukiamka kalamu yako itaanza kufanya kazi mpaka pale unaamka. Ukiamka bana, kumbe nilikuwa naota. Ukiamka hapo hapo kalamu yako sasa inasimama, inaanza kufanya kazi kwa muda huyo. Walmajnuna hatta yufiq, na mwenda wazimu mpaka apambanue. Yani mtu yoyote ambaye atakuwa ni mwenda wazimu, hapa sasa usikilize vizuri, mtu yoyote ambaye atakuwa ni mwenda wazimu, kalamu yake haitofanya kazi mpaka akili yake irejee. Lakini je, Mwenyezi Mungu vipi atamhukumu siku ya Kiyama huyu? Mwenyezi Mungu atamhukumu kwa ule muda ambao amepata wenda wazimu. Sijui unaelewa. Mfano mtu anakuwa kwenye makuzi yake mpaka kwenye miaka 30. Wenda wazimu unampata iko kwenye miaka 30, sawa? Miaka 30 au 40 mathalan. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atamhukumu kuanzia pale alipobale mpaka pale alipopata wenda wazimu. Kile kipindi, kile ule wakati alipokuwa mzima ndo Allah atahukumu. Lakini kuanzia pale 40 kupanda, hata akishafikisha miaka 500 Mwenyezi Mungu hatomhukumu. Pale atakuwa ni mwenda wazimu, kalamu yake itakuwa.
Ikiwa ameomba msamaha alafu hii kaja baadaye baada ya kuomba msamaha.
Naam?
Ikiwa ameomba msamaha.
Ikiwa kama ni ameomba msamaha, mtu yoyote ambaye ataomba msamaha, Allah ni Ghafuru Rahim, Allah atamsamehe kama atakuwa ameomba msamaha. Lakini sisi tunazungumzia hukumu yake. Yeye atahukumiwa pale ambapo alipokuwa mzima, lakini pale kwenye wenda wazimu hatahukumiwa. Sawa? Wasabiyu hata yakbur, na mtoto mpaka pale atakapokuwa ndo kalamu yake inaanza kuandika. Mtoto mathalani huyu akifa sasa hivi ni peponi. Wako na bahati hawa sheikh. Kuna wakati wengine tunatamani maana wengine tusije tukabeba mizigo siku ya Kiyama. Allah tustirisha. Huyu akifa ni peponi, hatohesabiwa wala juu, kwa sababu hajui chochote. Lakini pale atakapobaligh, akibaligh tu, hapo hapo kalamu yake inaanza kufanya nani kazi. Lakini pale ambapo atakuwa hajabaligh, na mtu anabaligh kijana anabaligh akifikia miaka mingapi? Mara nyingi ni 15. 15 ndo anaanza anabaligh sasa. Ndo ile wanaita aje ni Kifaransa? Adolescent. Anaanza kijana, utamwa kijana anaanza hata nyumbani ashikiki shehe. Ukimwambia kitu kijana anakuwa kama mwehu, ashikiki. Aisha baligh sasa. Anakuwa anatoka baadhi ya vitu, anasikia usikia utamu. Ukimwambia kitu ashikiki. Bana achana kufuata, asikiki hasikii kabisa. Sa wakati ule kalamu yake inafanya kazi. Kalamu yake inafanya kazi. Wallahu a'lam. Nani mwingine? Swali la mwisho. Naam Sheikh. Naam kaka.
Sheikh, mimi swali langu ni hili.
Ndiyo.
Mtu ulikuwa na rafiki yako au ndugu yako kwa muda mrefu, mkawa mnatendeana wema, afu bahati mbaya katika ule umri pakapita hitilafu kidogo
Ndiyo. Ndiyo. Baina yako wewe na rafiki.
Alafu mkawa hamkuelewana, bahati mbaya umoja akatoweka akafa. Ule mwenye alibaki akawa anakumbukia ule wema wenye ndugu yake alikuwa akimtendea, lakini akawa amekufa katika hali ambayo hawakuelewana. Vipi hapa katika hali ya kuweka suluhu ya yeye na ndugu yake ambaye alitangulia mbele ya haki?
Ndiyo. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalani vikali sana kwa Muislamu ambaye atakayefanya siku tatu azungumzi na ndugu yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume akaharamisha akasema, Muislamu haijuzu kwa Muislamu kufanya zaidi ya siku tatu bila kuzungumza na ndugu yake, kwa sababu kuna kifo cha ghafla. Ndio kama hiyo unasema kifo cha ghafla, mtu amelala ghafla, amekufa, wewe uko kwenye matatizo na ndugu yako, haijuzu shehe. Kwa hiyo ndugu yako akifa aliyakuwa amkuelewana, basi wewe ambaye uko hai msamehe na umuombee kwa Mwenyezi Mungu msamaha. Kwa sababu yeye hana tena msaada wowote isipokuwa wewe ndio unabaki msaada wake. Msaada wa kufanya nini? Kumwombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili jambo lazima tulitahadharishe Waislamu kuwekeana mapazia. Waislamu wengi wallahi, hata katika mji wetu huu, mji wa wazee, mji wa dini, watu wanakaa huwa umoja, alafu watu hawasemi, familia moja watu hawazungumzi, familia moja watu hawazungumzi, ni haramun haramun. Mtume amekemea sana. Yule ambaye hauzungumzi naye, jitahidi wewe muanze kwa salamu. Ndio mafunzo ya Mtume, muanze kwa salamu, mtolee salamu ya mara kwanza, akinuna muache, mara ya pili mtolee salamu, mara ya tatu mtolee salamu. Kama itawezekana hata kumuita, kuwaita watu, bwana ndugu yangu, hatuzungumzi, watu wawasikilize. Kama akikengeuka yeye sasa, akikataa, tayari wewe unakuwa umeshajivua ile dhima. Wewe tayari unakuwa Allah hatakulaumu wewe tena, kwa sababu tayari wewe umeshaonesha nia yako. Lakini ule ambaye aliyekufa amkuelewana, basi muombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu amekufa na deni. Naam Sheikh. Hiyo ni mvua iko nje.
Naam Sheikh.
Ni mvua. Swali la mwisho.
Mimi nilikuwa na swali la mwisho. Nilikuwa napenda kujua kuna swala ambalo umetuambia kwamba kuandikiana, yani ile kwenda kwa ule kuandikiana ya kuhusu ndoa.
Ndiyo.
Yani kama masuala ya kikafiri ya kule kanisani. Lakini kuna nyakati nimeona kama Komibu, kuna nyakati walikuwa wanaandika.
Naam.
Kuna nyakati nilikuwa naona Komibu walikuwa wanaandika kama watu wanataka kuoana na wenyewe pia wanaandika.
Ndiyo.
Sasa sijui kama ile ina iko sahihi au
Komibu pale wanaandikiana kwa misingi ya Qur'an.
ndio.
Komibu pale wanaandikiana kwenye misingi ya Qur'an.
Ndio, alafu kuna
Na sheria za Komibu, sheria ya Komibu inafata misingi ile ya Qur'an. Mtu ataoa wanawake wawili mpaka wanne.
ndio.
Sawa. Kitu ambacho kule ndio kitu ambacho kitu cha kwanza wanaanza kupinga ni mwanaume kuongeza mwanamke.
Ndio. Alafu hapo hapo kuna sijui kama nilielewa vibaya, lakini niliwahi kusikia kwamba wanasema kwamba dini nasema kwamba tuheshimu serikali.
Ndio. Tuheshimu serikali. Ndio, bila shaka. Bila shaka.
Sasa nadhani na hilo swala la kuandika walikuwa na wakati ilikuwa nalazimika kwamba tuambie tufuatilie kwa sababu ya serikali. Sijui hapo inakuwaje.
Kuheshimu serikali ni kuheshimu kwa yale ambayo yanakwenda sambamba na sheria za Mungu. Sio yale ambayo yatakwenda sambamba na sheria, yatakwenda kinyume na sheria za Allah. Sisi tutaheshimu. Ndio maana kwenye aya Mwenyezi Mungu anasema wa atii'u Allah wa atii'u Rasul wa ulil amri minkum. Mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtiini mtume. Angalia neno toa limekuja mara mbili, kwa Mungu na mtume, lakini kwa viongozi sawa sawa, iwe kwa viongozi wa kidini au viongozi wa kiserikali, neno toa likatoka, verbe toa ikatoka. Mwenyezi Mungu kutoka wa ulil amri minkum, na wale ambao wanawatawalia mambo yenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kiongozi sawa sawa au wa kidini au wa kidunia, kuna wakati anaweza akakuamrisha kinyume na matakwa ya Allah.
Wakati atapokuamrisha kinyume na matakwa ya Allah, hapo haijuzu kumtii. Sawa?
Ndio.
Hata wewe ni kiongozi, shehe anapita hapo akituamrisha mambo ambayo Allah kakataza, akaleta tukaona kama shekhe analeta ujanja, tusimtii, na ni kiongozi wetu, kwa sababu anakwenda kinyume. Sawa? Na vile vile hata kwa viongozi wengine, yale ambayo yatawafikiana na Qur'an.
Ndio, shukrani.
Sawa? Mfano rais anatoa hukumu kuanzia leo, sawa, natoa sheria watu waingie majumbani kwao saa 4:30 ya usiku, watu wafunge milango walale. Tutamtii? Tutamtii. Sawa, kwa sababu yeye ni kiongozi na hayo hayakwendi kinyume na Allah na maamrisho ya Allah. Yeye ni kiongozi, huenda kutoa hukumu ni sababu ya usalama wetu, na sisi tunataka usalama. Kwa hiyo anasema ingieni saa 4, tutatii. Na ule ambaye hatotii amri ya kiongozi, japokuwa sio Muislamu, akifa anakufa kafiri kwa wakati ule, akiasi sheria ya Allah. Mfano rais wa nchi anasema ingieni saa 4, alafu wewe ukakaidika, unapita pita barabarani unakufa kafiri, umeasi sheria ya kiongozi. Wallahu a'lam. Makenzo ndo suala la mwisho inshallah.
Naam. Mimi swala langu la kwanza imetokana na kuhusu zile aya nani ile elimu wameteremsha wale malaika.
Malaika.
Nauliza, katika maneno ya Mwenyezi Mungu kuna aya ngapi zinazungumzia yale machawi? Swala langu la kwanza.
Ndiyo.
Swala langu la pili inagusia kwa masuala ya kaka, watu wawili wamekuwa wanashirikiana, sawa, alafu wakatofautiana.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hapa wanasema kama watu hawezi kufanya siku tatu hawasemi.
Wasemi ni haramu.
Hii kutofautiana na kusema sijui kama ni kalima mbili wala ni kalima moja. Kutofautiana, mnaweza kuwa mmeshughulika kazi moja, sawa, katika kazi zenu mkaleta ugomvi,
Ndiyo. Huyo alikusudia kuto kusema. Ndio alikusudia yeye.
kutokusema.
Ama tofauti.
Mimi hapa naongeza kitu, ndio maana nimeongeza kitu hapa.
Ndiyo, ndiyo. Naam.
Kutokusema ni coupure de relation, mnaweza mnakupe mawasiliano. Mnaweza kusema kama mimi na huyu toka leo hatufanyi naye kazi.
Ndiyo.
Lakini hii kusema hatufanyi naye kazi, watu wanaona kama wakina fulani wana ugomvi.
Sawa sawa.
Lakini tunasema hii kalima kusema kutokusema, tukitoleana salamu tumeshavunja hichi.
Ndiyo.
Nimekuwa naulizia hapa, kutokusema ni hii kusema usimamishi kwa juu. Kuna mtu mnaweza kutofautiana kazi, alafu yeye akaleta suluhu, ikamtuma ile suluhu itawarudisha kwenye kazi, na wewe ukaonesha hii suluhu haiturudishi kwenye kazi, tubaki tu hivi, tutoleane salamu, tuache yangine, lakini hapa kukazi tuache.
Ndiyo. Ndiyo.
Alafu watu wakajenga hapa fitna kusema eti fulani na fulani hawasemi.
Wallahi, na ni faida salam, faida nzuri sana.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunapata faida. Watu kutofautiana kukazi. Mtu mnaweza mkashirikiana kukazi na mkatofautiana na kila mtu akaenda kivyake. Hayo ni mambo ya kikazi, mambo ya kawaida sana. Lakini kuto kusema tunakusudia kule kuvunja kabisa ule udugu. Yani hata salamu hakuna, hata kuzungumza mazungumzo ya kawaida hamna hivyo. Hiyo ndo haramu. Lakini mkitoleana salamu, walillahi alhamd, basi. Kuna mtu ambaye labda mmetofautiana, anataka tu bana, mimi na wewe nataka ni salamu tu. Huyo ambaye atakwambia salamu, alhamdulillah. Kwa sababu salamu ndio inakuwa ni ufunguzi wa kila kitu. Kwa salamu, akipata haja, akiwa na shida, kwa sababu mmeshazoea salamu, ile salamu ndio itampelekea aje kukuomba. Lakini mbaya zaidi ni ile kuto kusalamu hamna wala mazungumzo hamna, hiyo ndo haramun. Ama kutofautiana kikazi, watu mnatofautiana kama kawaida, ni jambo la kawaida. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Naam. Swali? Aruta, wale malaika walipoteremsha uchawi wakawasomesha watu uchawi, lakini kabla ya kuwasomesha watu walikuwa na watahadharisha watu, Wanawaambia innama nahnu fitna. Bana, uchawi huu tunawasomesha sisi ni fitna. Hichi kitu tumekileta ni fitna. Yule ambaye atagusa, yule ambaye atakayependa kusoma uchawi atakuwa amekufuru. Fala, na walikuwa na fala takfuru, msikufuru, msimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, sababu hili jambo ni fitna kwenu na mkiliingia nitakupelekeeni kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani ndio hivyo.
Hakuna ingine aya
Aya ya uchawi.
ya uchawi.
Wanataka aya ziko nyingi za uchawi ndani.
Kama ile aya wamesema wameleta uchawi kwa ajili ya kufitinisha wanandoa.
Ehe, si ndio hizo? Hii uchawi umeteremka juu ya ni fitna kwetu. Mwenye atausoma atakuwa ameingia kwenye matatizo. Na aya nyingi ukitaka za uchawi utasoma kwenye sura Taha, maana ndio kwenye kuna mauchawi huko baina ya Musa na Firaun. Mengi utayaona huko ndani ya sura Taha insha Allah. Subhanaka. Naam.
Nagusia kwa hapo. Inasemekana kama salamu alaykum.
Kumsalam.
Inasemekana kama walikuja kufunza dunia, walianza kufundisha binadamu au majini. Sasa majini ndio wanapokea sana masuala.
Kwenye
Kufundisha, walianza kufundisha binadamu au majini. Sasa majini ndio kuna experience sana, ndio wanatumika sana binadamu. Yaani binadamu kama kutumika mpaka tumike na jini. Walifunza majini au binadamu.
Si, hilo sijui. Hilo sijui. Lakini almuhimu fahamu tu walikuja wakawasomesha binadamu na wakawaambia kwamba sisi ni fitna kwenu, na mtu ambaye ataingia katika hili jambo atakuwa amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na majini wako wachawi, na mara nyingi wachawi na majini wanashirikiana. Kwa sababu yale ya ghaibu ambao wachawi wanakuwa wanadai mara nyingi ni habari ambazo wanaletewa na majini. Kama sisi tulivyosema kwenye madarasa yaliyopita, kawaida majini wanakuwa wako na tabia ya kwenda wanapandiana hivi mpaka mbinguni, mpaka kwenye hii mbingu wanakwenda kusikiliza habari za mbinguni, sheria ambazo zinatoka kule. Ndio maana wakati mwingine mchawi anaweza akakwambia, bana, una habari Makenze atakufa kesho asubuhi saa 2:30. Makenze usisikie uoga bana. Makenze atakufa kesho saa 2:30. Sheikh, saa 2:30 inafika asubuhi, tunasikia Makenze inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaona, tizama ile fitina sasa. Kama wewe ulimwendea mchawi, imani haijakaza sawa sawa, moja kwa moja utasema ni moja kwa moja utafika unaitakidi huu bwana ni hatari, akikwambia kitu ni hivyo hivyo. Alisema Makenze atakufa saa 2 na Makenze kweli alikufa. Huu bwana ni, unaona, unaanza kumwamini sasa. Unaona kufuru, unaanza kuweka imani kwake kuliko kuweka imani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tukakatazwa kabisa tusikurubii, sababu ni ukafiri.